Wangu wa chama, mabosi wangu na comrades wengine, wajumbe wenzangu wa kamati za siasa zote mbili. Nilifikiria na ofisi yangu ilinishauri kwamba ni vizuri tupate jukwaa na muda mfupi kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuongoza kwa ridhaa ya ofisi mbili za chama, tukutane ili tuweze kupata semina kidogo ya uelewa juu ya hatua ambazo mamlaka kama chombo cha serikali ilizipitia kuelekea mabadiliko ya bei za maji yaliyojitokeza hivi karibuni. Kwa sababu tunasimamia wilaya nzima, tuitazame wilaya yetu kwa mapana yake, na kwa sababu BAWASA ni chombo chetu, tuna wajibu wa kukilea, tukielekeze pale tunapoona kinafanya vibaya, lakini tukitetee kwenye maeneo ambayo tunafikiri wamefanya kazi yao nzuri. Hongereni sana kwa kujitoa.
Watu wa BAWASA wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tuweke azimio. Azimio ni kwenda mkono kwa mkono, bega kwa bega, mguu kwa mguu, kwenda kutoa elimu huko.
Mkurugenzi hujasema tu, ukiangalia ule mradi wa Darakuta pale ulivyo, hivi gharama za kufikisha pale ni kiasi gani? Hizi fedha zimetoka wapi? Sasa mtu amekuja ametuwekea miundombinu, tutaendeshaje? Lazima tukae tuambie wananchi wetu. Tusipoyasema haya kwa ukweli, kwa ukweli utamuumiza mtu, lakini mwisho wa siku ataelewa.
Mwenyekiti, mimi labda niende kwenye mada ambayo ni kwa haraka haraka. Mimi nilikuwa naangalia hii pepa. Huu mchakato kumbe hujaanza leo wala hujaanza juzi wakati bei imetamkwa. Huu mchakato nimeona umeanza mwaka jana, lakini sasa nimeona kuna viongozi kama wenzangu walivyoeleza walishashiriki. Swala hili leo lisingeleta taharuki kwa wananchi wetu kama walivyoondoka hapo wakayapeleka kwa wananchi wale au kwenye kata, wale singekuwa na taharuki aina yoyote kama ilivyo sasa hivi.
Sasa mwenyekiti, uelekeze twende sisi wanasiasa au na kamati ya siasa na nini, twende na wataalamu hawa mwenyekiti, twende tukatoa elimu kwa wananchi. Mheshimiwa mwenyekiti, na mimi nashukuru kwa kazi zinazofanyika, lakini kubwa nirudie, maji ya mto Bilau ni machafu. Kichujio hicho kijengwe haraka ili kimalizike kazi, ili watu wapate maji safi na salama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi madiwani tumeshirikishwa karibia vikao vitatu. Rejesho tuloletewa kwa mabadiliko ya bei kwa Babati mjini ni kama shilingi 30. Yaani kwa kweli mimi nipongeze serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwani ni wasikivu na wameona kabisa na kutokana na gharama ya umeme, lakini kuongezeka kwa shilingi 30, kweli maoni yetu wameyafanyia kazi.
Vile vile niungane na wajumbe walioongelea Maweni. Wale watu kweli shida ni kubwa, na hata gharama za kwa mfano pale Maleshi tumejenga madarasa. Fikiria unajenga madarasa, maji ya kujengea unayachukua Galapo kilomita 22 kutoka Galapo mpaka hapo Maleshi shule ya msingi. Kwa hiyo ukichukua yani gharama za ujenzi unakuta zinakuwa kubwa, mpaka hata nyumba ya mwalimu tunajenga imeshindwa kuisha kwa sababu gharama zimekuwa ni kubwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wasilisho tulilowasilisha sisi BAWASA la kuomba marekebisho ya bei za maji, tuliomba bei iwe moja maeneo yetu yote. Kwa sababu tulifanya vikao zaidi ya vitatu na tulipokea maoni zaidi ya 400, yalikuwa ni tusiwe na ongezeko moja la bei, kwa sababu tayari maeneo haya mengine ya Babati vijijini yalipewa bei za mseleleko. Kila mamlaka ya maji inapoanzishwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikianzishwa leo mamlaka ya maji, eneo ambalo lina mamlaka ya maji huwa inapewa bei ya mseleleko ya kuanzia, kwa sababu hakuna anayekuwa amefanya mchakato kuchakata data kwamba gharama za uendeshaji ni shilingi ngapi. Zilipoanzishwa zile mamlaka zikapewa zile bei za mseleleko, wakaenda nazo, hawakuwahi kuzipitia, gharama zikapanda zikapanda zikapanda, mwisho wa siku zile mamlaka zilishindwa kujiendesha, ikabidi wizara au waziri wa maji achukue jukumu la kuzifuta na yale maeneo kuyaunganisha BAWASA. Lakini chanzo cha mamlaka zile kufa, ndugu zangu, ni bei iliyokuwepo, ilikuwa haiwezi kuzifanya zijiendeshe.
Ujenzi wa chujio la Bilau. Ndugu wajumbe, mimi kama msimamizi wa BAWASA na pia natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni waahidi hiyo kazi nitasimama nayo mpaka mwezi wa 8. Ili la kupeleka mradi wa maji Maweni. Waheshimiwa wangu, tumeshafanya survey.
Pale ni karibu kilomita 20 kasoro kutoka Galapo, na tayari tunataka sasa kuanza kujenga kwenye vyanzo vya maji ili tuchimbe mitaro sasa maji yafike Maweni.
Kuna kwa mfano hili swala la Maweni hili limeniumiza. Hili lazima wiki ijayo mimi na Bwana Idi twende kule. Mwezi wa 6 mwakani, samahani kule ni mbali. Mimi nakuamini bwana, sina shida. Tutakwenda pale na wewe